Tokea unipe mimba sioni huduma aina yoyote. Kwa nini unanifanyia hivi? Na kama ulikuwa unajijua huwezi kuhudumia, kwa nini ulikubali mimi nikubebee mimba? Sasa nikwambie, hii mimba itarudi kwako.
Sasa mke wangu, unavyozungumza hivi na unataka kuwapa faida kina nani?
Kwanza usitaki kunipanda kichwani, niwape faida kina nani? Kwa hiyo mimi ninavyopauka.
Nisikilize sawa. Sawa mke wangu. Mimi najua mke wangu unanipenda sana kutokana na ugumu wa maisha yangu mimi ndio maana nimekutoa hivi. Sasa mke wangu hapa mimi nimekuja hapa mimi nina jambo moja, mawazo. Wazo langu juu liko vipi mke wangu? Inabidi hiyo mimba tumtafute msanii ambaye ana trending sana sasa hivi katika mtandao.
Msanii gani?
Unajua wasanii wengi sasa hivi wana trend katika mtandao, lakini inabidi tufikie tumwaze hata msanii mmoja tumsingizie hiyo mimba. Au unaonaje hilo wazo mke wangu?
Kwanza endelea kunielezea, naona kama kuna kitu hapo.
Mimi bwana, wazo langu katika kufikiria kwangu inabidi hiyo mimba tumpe Chino.
Yule Chino ana mani, Chino ana mani.
Unakumbuka kwenye ile show ya Bukoba? Ulikwenda kwenye show Bukoba ile?
Ndio.
Unakumbuka vizuri sasa?
Ndio.
Ukifika pale kwa Chino sawa, getini kwake. Unalia, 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 atatoka bodyguard. Akitoka bodyguard anambia mimi nina shida na Chino wana mani, nina shida na Chino wana mani. Sawa. Chino ataambiwa atafanyaje? Atatoka. Chino akitoka tu unamkumbatia. Baba wewe na mimba yako baba. Unalia, sawa? Sawa. Yule atakuwa na huruma, atakuuliza mimba nimepata unaambia Bukoba kwenye ile show ya Bukoba, sawa. Baada ya hapo atakuchukua vizuri, unaleta, unajifungua. Ukishajifungua mimi baadaye nakuja namchukua mwanangu. Nakuja namchukua mwanangu namtia kwenye begi tunaondoka.
Mume wangu una akili sana, asante. Sasa basi kuanzia leo hii mimba.